Tupate ufahamu kujua huyu Kristo ni mtu wa namna gani. Amen.
Amen.
Tupate ufahamu tuweze kuunderstand ni huyu Kristo ambaye ametubadilisha ni mtu wa namna gani. Vile nimeanza kwa kusema kwamba ufahamu ni kitu ama maarifa ni kitu ambacho unakuwa na uhakika sasa kwa kile unachokifanya, unakuwa na uhakika kwa yule unayemzungumzia. Umeshamuona huyu Kristo amebadilisha maisha yetu, amebadilisha maisha yako. Sasa umepata experience ama uko na idea kuhusu huyo Kristo. Amen.
Amen.
Na sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha msimamo wako, kwa sababu umesha test, umeshaonja uzuri unaotokana na Kristo. Ndiposa anasema, na sasa mahali pale hakuna mtumwa, hakuna Mwisraeli, hakuna Myahudi, hakuna mpumbavu ama mpuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaanza kuenda beyond the boundary. Amen.
Amen.
Unaenda zaidi ya akili zako, ama unachukua hatua ingine mbele zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu umekubali Mungu mwenye maarifa, umekubali Mungu mwenye ufahamu, na sasa amekubadilisha wewe. Sio chombo cha zamani, sasa umefanyika chombo kipya. Wakati watu wengine wako na picha ya zamani, wewe sasa sio wa ile picha ya zamani. Amen.
Amen.
Ni kama kwa maneno mengine, watu hawataweza kukufahamu kwa sababu Kristo anaachilia sasa kwako vazi lenye rangi nyingi. Amen.
Amen.
Kristo anaachilia ndani mwetu vazi lenye rangi nyingi ama koti lenye kala nyingi, kama vile Yusufu alipopewa koti lenye kala nyingi na baba yake. Amen.
Amen.
So unapata ya kwamba watu wanapofikiria kwamba Peter ni wakala ya black, kumbe Peter sio wakala ya black, yeye ni wakala ya blue. Wanaofikiria kwamba yeye ni wakala ya blue, wanapata kumbe tumekosea, yeye ni wakala ya red.
Amen.
Wewe sasa hautabiriki.
Amen.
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 Wewe sasa hautabiriki kwa sababu Kristo ameachilia kitu kipya ndani mwetu. Wewe sio yule wa zamani unaishi, wewe umekuwa Peter wa leo, wewe umekuwa Sami wa leo, wewe sio yule wa jana tena. Unabadilishwa rangi, unabadilishwa kala.
Amen.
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 Unafanyika chombo kipya. Kuna mtu anaweza niambia kala ya chameleon? Hapana, hakuna mwenye anajua chameleon ni wakala gani. Ndiposa sasa hapa Yesu maandiko inatuambia kwamba hapa sasa hakuna Myahudi wala mgeni wala mtumwa wala mshenzi. Hata yule uliyefikiria kwamba ni mshenzi, yule ambaye ulifikiria kwamba ni mwendawazimu, yule ambaye ulifikiria akili yake haifanyi vizuri, akiwa connected na Kristo anafanywa kiumbe kipya. Wewe unapobaki na akili ya huyu jamaa huwa anakuwa mshenzi, huyu jamaa ako na akili punguani, utakuja kushikwa na butwaa ukishangaa ya kwamba huyu sio yule jamaa niliyemjua, kwa sababu amebadilishwa.
Amen.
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 Amebadilishwa na kufanya kiumbe kipya kwa sababu ako ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo, ako ndani ya Kristo. Na tunapokaa ndani ya Kristo tunabadilishwa, sisi sio wale wa zamani. Bwana anaachilia koti lenye rangi nyingi.
Amen.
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 Watu wakikuangalia wanasema huyu hakuna mahali ataenda, kumbe hawakujui. Waambie nyinyi hamnijui, hamjajua mimi ni wakala gani. Mkifikiria kala yangu ni ya blue, kesho mtakuja kushangaa mkiniona nikiwa na kala ya red. Mkifikiria ni red, kesho nitakuwa na ya purple, kwa sababu mimi ni wa utofauti. Kristo ananibadilisha siku baada ya siku.
Amen.
Kristo ananibadilisha siku baada ya siku, majira baada ya majira, kwa sababu kuna kitu kipya Bwana anatenda kwa maisha yangu. Nimempokea Kristo ambaye anabadilisha maisha yangu siku baada ya siku.
Ukinijudge leo, haujui kesho yangu itakuwa namna gani. Ukinitazama leo kwa utofauti, kesho nitakuja pia nikiwa kwa utofauti. Huwezi kunitabiri mimi kwa sababu maisha yangu Kristo anaibadilisha siku baada ya siku, ili niweze kuhitimu, ili niweze kuqualify kukuwa kiumbe kipya. Amen.
Amen.
Niweze kukua chombo kipya, sio kile chombo cha zamani ambacho ulizoelea kukiona. Ni chombo kipya ambacho sasa Kristo anakifanyia kazi kwa sababu niko connected na yeye.
Amen.
Amen.
Amen.